Wanangu wa Gucci Gucci, muda wa kufanya matusi mjini, sehemu ya hatari no maklabu, mana watoto wanashinda na chupi pisi za Dar es Salaam nuksi.
Yeah, bana, Nibariki ya kwake Ibraah ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi. Ukiwa unapita hata katika mitandao kwa digital platform zote inafanya vizuri sana, akiwa amemshirikisha Billnass pamoja na Whozu. Hii imekuwa ni project yao ya kwanza kukutana pamoja wakiwa watu watatu ambao wanafanya vizuri sana katika game ya muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Actually Ibraah amekuwa anafanya vizuri sana, lakini pia amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa kuachia back to back. Back in the days ukiangalia ngoma yake ya Zalau pia alikuwa amemshirikisha bosi wake Harmonize, ilikuwa ni ngoma kali sana ambapo of course ukiwa unataja ngoma pia kubwa za mwaka huu 2024 basi lazima uta include Zalau ya mtu mzima Ibraah. Speaking from Harmonize, pia amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye anajiproud sana kuwa na msanii ambaye anafanya vizuri sana kutoka kwenye record label ya kwake ya Konde Gang Worldwide. Ukiangalia siku kadhaa zilizopita baada ya Diamond kupost na kujiproud kwamba kila chati itakayotolewa ya kimuziki Tanzania basi watoto wake wanakuwa wanafatana pale, lakini pia tukaona majibizano yakawa makubwa sana na makali ya mtu mzima Harmonize naye. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize pia kuna namna kama ametoa dongo fulani hivi, yani ametoa list ya wasanii bora au wasanii top katika mwezi Juni, kuanzia tarehe 28 mwezi wa 6 mpaka sasa hivi tarehe 9 mwezi wa 7. Na ukiangalia katika listi hapo, msanii wa kwanza ni Harmonize, wa pili ni Diamond Platnumz, lakini pia wengine wanafuata akina Rayvanny, akina Zuchu, akina Marioo hapo chini. Yeah, sasa pale caption ambayo ameiandika pale ni kwamba design kama anasema hizi ni taarifa ambazo mzazi huwa hapendi kuzizungumzia, si ndivyo? Sasa ukiangalia hili ni dongo ambalo linaenda direct kabisa kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Actually ukiangalia Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anaposti zile charts labda za muziki Bongo Flava ambazo wasanii top, baadaye anakuwa anajiproud anasema bana mzazi yuko na wanaye, si ndivyo ilivyo? Sasa Harmonize design kama amepenetrate lile dongo limeenda direct kwa mtu mzima Harmonize. Lakini hapo hapo pia ukiangalia katika slide ya pili ameposti ujumbe mzito sana na kwamba amemsisitiza Ibraah kabla hajaachia ngoma yake nyingine mpya Harmonize, inatakiwa Ibraah aende akakae namba 1 trending pale na ngoma yake hii ya Nibariki akiwa amemshirikisha Billnass pamoja na Whozu_Dingo. Ukiangalia sasa hivi Nibariki ukipita katika mtandao wa YouTube ina zaidi ya siku 3 ikiwa na zaidi ya watazamaji 200,000 ikiwa na trending namba 3 pale. So anachotaka kukifanya Ibraah yeye kwa mujibu wa Harmonize ni kwamba Ibraah aendelee kupush ngoma mpaka ikakae pale namba 3 trending. Actually Harmonize amekuwa pia akimsupport Ibraah sana, hata ukiangalia akiachia recent project zake amekuwa akimpush katika namna moja au nyingine. Pia ukipita hata toka alipoachia ile chupa lake la Nibariki, ukipita katika ukurasa wake wa Instagram pale clip ni nyingi sana, lakini pia amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anahamasisha pia muziki uendelee kuchangamka, watu wasilale. That's why hata anamwambia changamka Ibraah, usilale, I'm coming, kwamba nakuja. Yani unatakiwa ukakae trending mapema sana kabla sijafika, kwa sababu bala langu mnalijua. Huyo ndo anaitwa Harmonize. Actually ni msanii pia ambaye anatuwakilisha vizuri sana kutoka nchini Tanzania na stories zinakuwa mob sana. Sasa hii ni Kilwa Online TV bana, make sure una subscribe kwenye YouTube channel yetu kama huja subscribe, lakini pia hakikisha una turn on notification hapo, utakiona kiduara fulani kama kikengele hivi unakibonyeza pale ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila time tunapokuwa tunakudondeshea story kali, lakini pia zile exclusive interview zote za wasanii wakubwa kutoka hapa nchini Tanzania unakuwa unazipata hapa. Ili ndio chimbo lako pekee ambalo unakuwa unapata story kali tamu za Kinyamwezi ambazo zinaenda viral sana. Mimi naitwa Bounce, King of Swag, Kid from Central Zone. Make sure unanifollow Instagram hapo. Natumia Bounce_TZ, utakuwa umetisha kinoma noma. This is how we do. See you next time. Bye bye.